Sasa dokta, ule uji, kwani lazima nitumie nafaka zote zilizochorwa pale?
Uzipendi.
Eh? Dagaa naona changamoto, dagaa nitaweka kule, utaenda mashine watasaga kweli?
Uzipendi. Sasa sisi tunasaga wapi?
Eh?
Sisi tunasaga wapi?
Pengine labda una mashine yako kwenye kiwanda chako. So dagaa zile tunazo dagaa wale kwenye mashine ambazo zinasaga na ugali wa watu. Unga mimi nimesaga sijaweka dagaa. Hizi pin tunatupa.
Naweka tu kwenye box na hizi box tupa pale kwenye dustbin.
Hii box mimi naitaka hata situpi.
Basi chukua hivi vitu vyote weka humo katupa.
Hili
Aya, njoo hapa kwenye kipimo. Sogea hivi unaweza kuona vizuri. Utembeaji wa hichi kipimo ambacho wewe unapima na utembeaji wa hichi kipimo hichi uko sawa?
kile kule kinaenda tu polepole.
Jibu nilokuuliza. Damu bahati nzuri umeweka wewe, umepima kila kitu wewe. Nakuuliza utembeaji wa hichi kipimo cha mkono wa kulia na hichi cha mkono wa kushoto uko sawa?
Kile kule naona kimeenda polepole.
Kwa nini hichi kinaenda polepole, hichi kinaenda sawa?
Sijajua.
Sasa hujajua vipi na wewe ni nesi? Na kupima umepima wewe, sikushika mimi chochote. Mimi na kazi yangu hapa na rekodi tu hiki kitu. Na hii ni damu yako, si ya mtu mwingine. Hello.
Nani sijajua shida ni nini. Kinaenda kingine haraka haraka, kingine polepole.
Sasa wewe hujui ndio daktari. Haya, si tusome na kwa. Wewe ndio umesomea, unawapima watu, hujui. Sisi 0655 77 5000. Hello. Nijibu bwana, wewe si ndio daktari?
Sijui.
Kazi ipo. Sasa wewe hujui ndio unawatibu watu, unawahudumia watu. Si hatari? Na wewe unapima dakika ngapi?
Najua muda wa dakika 15 hadi 20, lakini saa ingine tena hizo dakika hazijafika. Kwa kipimo kishachora.
Kwa hiyo kikichora, kwa nini dakika 20, dakika 15, alafu kwa nini kishachora unamaliza?
Nasi tunakaa kama vile tunakaririshwa tu kwamba mnafundishwa tu yaani jinsi ya kupima. Kwamba kipimo lazima kikae dakika 15, tunakaririshwa hivyo.
Na kwa hiyo unakaririshwa.
Kupata malaria tunapima tu hivyo hivyo.
Mgonjwa atajijua.
Kishafika muda huo, najua kutoka ndo hayo.
Halo. Habari bwana.
Halo? Haya. Na hii ilikuacha tu damu umeweka nyingi sana. Ukisoma maelezo pale ya mwana kipimo na damu ulioweka yeye ni tofauti.
Ni nyingi.
Ndio tatizo. Lakini ungeweka damu kwa kiwango kilichotakiwa, sasa hivi ushapata majibu yanakueleweka. Halo.
Halo, salamu alaikum.
Salamu bwana, hali yako?
Salama, nimefika tayari hapa Magomeni.
Ngoja nitumie namba umpigie mtu akuelekeze.
Naam.
Na kutumia namba umpigie mtu akuelekeze.
Ah, sawa.
Lakini wakati unafundishwa na mwalimu wako au mkufunzi wako, upati fursa ya wewe kufanya tafiti ya kile ulichofundishwa kama ili kujua ukweli na ya kile ulichokisomea.
Ni ngumu.
Ni ngumu. Ni ngumu maana yake nini?
Lakini sasa kuna changamoto ambayo tunakutana nazo. Mtu anampima kipimo cha kwanza kinasema positive, kipimo cha pili kinasema negative.
Sasa inakuwaje kama cha kwanza negative positive, huyu mtu
Sasa namwambia hivyo mpime sifilisi, kimpima sifilisi hana. Tunaambia tumchukue damu ziende Bugando zikapimwe kipimo kinachoitwa PCR. Na nilipotoka hapa na kurudi kule kazini nilikutana nayo changamoto hiyo. Kuna mama mjamzito alipimwa kipimo kimoja ni positive, kingine ni negative, cha Uniglobe.
Kwa hiyo mlipeleka kwenye PCR mkaona nini?
Majibu mpaka leo nadhani hayajaja.
Sasa hichi kipindi mnampa dawa, mnafanya nini?
Alipewa dawa za wiki 2.
Za nini na yeye baada ya kipimo kina utata?
Hapo sijui.
Kwa nini mnampa?
Mtoto hata anaweza akaambukizwa, japokuwa ndio hivyo majibu bado hayajatoka final.
Sasa anaambukizwa wakati mama majibu hayajawa sahihi.
Alipewa dawa.
Haki ya Mungu.
Na wengi, yani wengi, kwa mwingine kwa kupima mimi mwenyewe. Wengi walishai kutoa kipimo cha kwanza positive, cha pili negative.
Na saini anywe dawa tu, shauri yake.
Lakini yule mama baadaye alikuja kugundulika negative, mume wake alimpigia simu kwa sababu alitengana akapelekwa kwa Bukoba. Baadaye yule mume wake mwalimu akaja kumpigia simu kwamba nimerudiana na mke wangu lakini kipimo kipo vizuri. Kwa wengine sisi tulikuwa tunaamini, wengine wanasema muongo, pengine huyo naye pia ni positive, anatumia dawa. Kwa watu wanakuwa hawaamini.
Mimi niko kwenye swali hapa. Unampaje mgonjwa dawa wakati kipimo hakijasema yuko na tatizo? Au kuna bahasha nzuri wenzetu mnapewa? Hello.
Halo, habari za leo?
Nzuri, hali yako?
Salama, habari za Dar es Salaam?
Salama tu, ungenivumilia kidogo, kuna kazi.
Aha.
Mna changamoto. Mna changamoto sana.
Kuna watu wengine miaka ya nyuma walishai kupimwa wakaambiwa ni positive, mtu akubaliani na majibu, akaenda sehemu nyingine akapimwa akakutwa negative.
Lakini kama unampima kwa kipimo hichi ambacho umekuja nacho, unafanya dhambi kubwa sana. Lakini kwa sababu ndio mko kwenye mamlaka,
Ndio hivyo, tuko chini ya watu. Nakuwa hatuna namna.
kwa hiyo mnachoambiwa basi nyinyi mnatekeleza shauri yao.
Tunafuata hivyo hivyo. Tunafuata miongozo yao wanaoitaka. Na hivyo sasa hivi ambao tunatumia kwa wajawazito ni vile vipimo ambavyo vinapima syphilis hapo hapo na HIV hapo hapo.
Kwa hiyo mbumbumbu kama mimi anaumia tu maskini.
Kipimo kimoja kinapima magonjwa mawili.
Unajuaje iko sahihi, iko sio sahihi?
Sasa kwenye tundu hapa wameandika HIV, hapa kwingine ipo nani syphilis. Kwa hiyo ipo nani mstari uki huu wa kwanza ukikaa kwenye HIV ni HIV. Kama ukiruka hapo ukiingia hapo katikati hapa ndio kwenye syphilis na syphilis. HIV ipo negative. Kwa wajawazito. Kwa watu wa kawaida tunatumia tu hivi vidogo ya
Tanzania oye! Nakumbuka sana Pombe Magufuli, kauli yake Tanzania oye! Hii taifa lina wajinga sana yote.
Lakini sasa madokta wamefikia wapi kwa Mama Samia?
Simuulize, nyie si ndio wafanyakazi wake? Nyie si ndio wafanyakazi wake? Simuulize.
Wewe si ulisema umwandikie Mama Samia barua, mafaili umpelekea.
Tatizo ni kitu kimoja.
Mm.
Si unaona wewe umekuja na maubishi ya kipimo ambacho kipimo chenyewe ukijui, na bado unawapima watu na unahukumu watu kimakosa. Si unaona hichi kipimo, kuna mtu mmoja yuko Manyara, daktari.
Mm.
Yeye alitumia dawa, daktari sijafanikiwa, akanitumia kipimo nikamwambia acha upuuzi. Bahati nzuri anavyo vingi.
Mhm.
Hospitali Manyara, tena juzi wala sio siku nyingi.
Mm.
Nikamwambia viweke vyote vinne. Mgonjwa kama atalipia, kama utampima bure pima. Kila kipimo kimetoka na tafsiri yake.
Mm.
Nikamwambia inakuwaje wewe mtu wa maabara unapokea kitu tarehe zimepishana? Kama sio uzuzu ni. Makia tufanye sisi watu wa mitaani ambao hatukwenda shule au nini kama mnavyotuita, hiyo kidogo itakuwa na. Lakini mtu umekaa unaaminiwa kuwapima watu, unapima kitu ambacho hakiko sawa. Basi hata kama ndio hiyo amri, lakini hujui kama kuna Mungu au umejiumba mwenyewe.
Mm. Mm.
Mungu yupo. Sasa mtu asiyejua hivi vipimo vyote nimevifanyia tafiti zaidi ya miaka 6.
Mm.
Na kila kinachoingia nchini lazima watu waniletee.
Mhm.
Hichi kiliingia kwanza Zanzibar, nilikipata mimi Mtwara, nikawapigia simu watu wa hospitali ya Zanzibar wakaniletea hicho hicho nacho.
Hichi ndio kuja nacho mimi.
Na wao walikuwa hawajui. Nikaambia hivi vipimo vimetoka Korea, pumba tupu.
Mm.
Nikawaelekeza na wao wakashangaa, ah, ndio tumeambiwa na wakubwa. Haya. Siku tuwaambia mwapeleke wake zenu, nafikiri mtawapeleka. Sasa mtu asiyejua anaweza akalaumu. Sasa kuna vitu vina react humu kwenye damu, nikwambia
Mm.
hatari sana. Hello. Nzuri, hali yako? Ungenipa kama dakika 10 hivi ningeshukuru. Mimi natembea nchi nyingi za Afrika, lakini sijaona wasomi wajinga kama wasomi wa Tanzania. Mimi sijaona. So hata hapa Kenya tuwezi kuta upuuzi huu.
Mm.
Hauwezi. Huwezi kuta upuuzi wa namna hiyo.
Alikuja hapa na ifi yangu na alipima bali kipimo na kipo positive. Kwa haupo.
Ifi yako nani?
Naitwa Mayasa Juma kama jina nalikumbuka.
Lakini vizuri, huyu kijana Festo hajawa na uwezo mzuri wa kupima. Hajawa na uwezo mzuri sana wa kupima. Watu wote waliopima, kuta posti mimi wapima wako vizuri. Hello.
Mm.
Hivi vitu vinahitaji uzoefu na umakini sana.
Nikamwambia subiri mpaka akarudi, ndio juzi wakati nipo naye pale ndio nikupigia simu sasa asubiri mume wake ili kwa sababu aliambiwa anunue dozi nyingine, asubiri anunue dozi nyingine ya dawa.
Aliambiwa na Festo. Na sasa nanuaje bila kujua amefikia wapi?
Muda wa kumkuta hivyo yuko positive.
Nafikiri tatizo hasa liko kwenye vipimo. Ndio maana watu wengi wanakuja kutoka mikoani wanaamua kunisubiri mimi mwenyewe.
Upo nikasema hapana, nisiondoke kabla sijakuona.
Kwa hiyo unarejea Shinyanga sasa hivi. Nini Kahama? Si ndio Shinyanga yenyewe?
Ndio Shinyanga.
Lakini Shinyanga imepoza sana baridi. Haijachangamka kama Kahama.
Changamka. Sasa nimepata safari tu na dawa nyingine hata sijazimaliza bado.
Ya kikazi, sio?
Lakini zile dawa unajisikia mwepesi mwili yani. Unakuwa mwepesi.
Na hayo zile dawa zenu unapoendelea kula vile vile, wakati mwingine zina react kwenye hivi vipimo.
Mimi situmiagi.
Zinakoza wewe hodari wa kuwapa wenzio tu.
Mimi situmii. Mimi natoa dawa lakini sijawahi kutumia tangu kwa sababu nilijigundua 2020.
Kwa nini wewe hutumii unawapa wenzako?
Ah, sikuwa tayari.
Ili wenzako wako tayari.
Ah, sasa utafanyaje? Sasa mtu huwezi ukamsimamia. Kila mtu anajisimamia yeye mwenyewe. Hata yeye kama akikataa kutumia dawa mimi siwezi kumlazimisha.
Lakini kwa nini usimuelimishe? Sio ni binadamu mwenzako, bwana, hii iko hivi hivi. Sasa wewe huli, mwenzako anakula kwa nini?
Unajua hata wanaotengeneza hizi soda wapo huko viwandani, mtu anatengeneza soda yeye mwenyewe, soda na familia yake hanywi. Huo ndio iko namna hiyo.
Ah, kwa umechukua mfano huo, sio?
Mtu hanywi, anaona makemiko ambayo ameyaweka huko. Ameshawaambia tutakuwa na hivi vitu msitumie, ni vibaya.
Lakini anatumia
Mimi anatengeneza.
tena soda baridi. Niletee soda baridi bwana. Ya, mi soda sijui kama nikumbuke nilikunywa mwaka gani. Zaidi ya miaka 20 sijanywa soda.
Mimi sijui nitaweza,
Soda da.
labda nitaweza kuacha. Niliacha, kuna kipindi nilikaa kama mwezi baada ya kugundulika na kisukari, nikasema sijui nipunguze hata hizo soda nisitumie kabisa.
Una sukari?
Niliambiwa hivyo.
Mpaka hivi bado una.
Nilivyopima tu nikaonekana kwamba na ipo sawa tu, lakini kuna dawa tu za kienyeji nilitumia, sijui juisi ya vitunguu maji. Ikawa iko sawa.
Sasa hivi inacheza ngapi?
5.5 ilikuwa mara mwisho nilipopima.
Na unapima kila baada ya muda gani?
Tangu nilipopima hapo basi tena sijapima tena.
Hujapima tena. Sukari changamoto. Na hasa ukiwa kila wakati unapima pima, ma pressure, mawazo nayo yanakuwa na changamoto. Kwa hiyo unatoka hapa lini kwenda kesho asubuhi?
Kesho. Niko kwa shida yangu tu leo nionane na wewe tu. Basi.
Kesho kwa niaba ya safari.
Kesho naondoka. Kurudi hapa tena mwezi wa 11 hapa likizo.
Ya, ndo unachukua likizo.
Mwezi wa 11.
Ya, kwa hiyo likizo unakuja kupumzikia Dar. Okay.
Naenda kuwaona wazazi Tanga.
Ah, Tanga. Ni vizuri kwenda kuwaona wazazi, maana kuna baraka fulani unapata kwa wazazi.
Yule rafiki yangu nilimleta siku ile. Yeye sababu anatumia ARV vizuri, anasema akipima.